Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na WOLPER.
Yep.
WOLPER bwana ameweza kuguswa sana na mwanadada Pauline Zongo kuonekana sasa hivi bwana design fulani hivi kama kashaathirika sana na madawa, au sio?
Sawa sawa.
Kwa hiyo bwana, tumeona Mange Kimambi aliweza kuposti video alafu akaja tu akaandika kwamba wauza unga walaniwe, Pauline Zongo maskini, first lady wa East Coast. Anasema jamani, mtu amsaidie Pauline Zongo. Haya yalikuwa ni maoni ya Mange Kimambi na tukawasomea watu wanasema nini na nini. PSK naona bwana naye pia kamiminika kwelikweli.
PSK
PSK sasa hivi anadili sana na Watanzania.
Anatembea na upepo. Yeye PSK ana lani sana nanili Mange Kimambi kudai wauza madawa ndo walaniwe kwa sababu anawatetea, anasema kwamba haiwezekani kwa sababu hakuna sehemu ambayo muuza madawa huwa anaenda kumfuata mtu, ila mnunua dawa ndo aga anamtafuta muuza madawa.
PSK anasemaje?
Kwa hiyo sasa nani alaaniwe sasa hapo? Si mza aliye yani maana yake anayefanya watu wapate ile huduma ndo alaaniwe kwa sababu lakini PSK anasema kwamba hakuna muuza madawa ambaye anaenda kumfuata mtu akamwambia, "Oh mwanangu, ina mzigo hapo chukua." Watu wenyewe wenye shida ndio wanakuwa wanamtafuta. Kwa lakini kama kipindi kile zimekomeshwa nini, mkuu wa mkoa walipokuwa na kampeni zake Paul Makonda akasema kwamba sasa hivi wote wauza madawa ni kuweka ndani. Kidogo ilikuwa kuzipata ni kwa shida, watu kidogo walirudi kwenye usawa.
Wewe ulijuaje kuzipata? Au unaona unatumia ni?
Hapana, si nilikuwa naona tu washikaji wanahangaika yani kiasi, mwanangu, yani simu yangu siku hizi ni hatari mwanangu yani. Sasa sema namna gani hapa nchi imenyoka. Lakini sasa hivi kidogo naona kabla pameshalegea legea sehemu, inabidi wakaze tena ili kuweza unajua ni vijana ambao ni taifa la kesho linategemewa, alafu mwisho wa siku vijana wanakuwa wanaishia sehemu ambayo kama za hivyo inakuwa sio vizuri.
Kweli. Bwana, hebu tuangalie hapo video ambayo inamuonesha Pauline Zongo akiwa tayari ameshafikishwa kwenye soba na amepewa msaada na Rais mpaka kufika huko.
Soba.
Machozi yangu yote namalizika, mie nitalala na nani? Wewe unaenda, mie mpaka ni mawazo, mie mpaka nipowazawaza, wewe unaenda, unaenda, kama hii njia yako nenda, kama ni maisha yako fata, wewe dada, rela, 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 things that way, rela, rela.
Anatembelea nini V8?
Kawaida.
Maisha yote haya. Sikonde mdogo wangu.
Wote tuzichezea hapo na zitakuja tu. Inshallah, hasa ukiwa una malengo yako, kuteleza sio kuanguka, au sio Pauline? Umeteleza, tunajikunguta vumbi, tunasimama tena, au sio ndugu yangu?
Naendelea safari.
Maisha yanaendelea. Hamna kukata tamaa. Tunasema marufuku kukata tamaa, au sio? Watakuona ukiwa Pauline mwingine kabisa. Mitihani kila mtu anaipitia.
Vipi, mmekubaliana na Pauline?
Okay.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapo video, WOLPER akaja akasema kwamba wanamchukua video ndio wanaomchukua video ndo mbwa walaniwe, na hawa wasanii wengine wanaokula muwataje ili wajifunze, msilaumu wauza unga tu nao kwamba na wao anaowadanganya kuvuta ni ujanja ni nani? Okay, kwamba msilaumu wauza unga tu na wao anaowadanganya kwamba kuvuta ni ujanja ni nani?
Hao wanaovuta.
Anasema mimi na hate sana hawa watu wanajifanyaga wajanja kuvuta maunga. Mzazi wako kakulea kwa shida, uje umsaidie, matokeo yake ni haya, ni shame kwa kweli, yani aibu. Anasema wanadiriki kwamba wabadilike, waache kufuata mkumbo.
Ni huruma kwa kweli, sijui kilichomkuta hadi kuvuta, ila iwe ni funzo kwa wengine wanaovuta. Madhara hayaji kwa muda huo huo, yanachukua muda jamani. Anasema usijione mjanja kuvuta ukasema unavuta unga msafi kiru. Anasema kwamba mandende pu kiru mande na mande ndo mandende.
Maudende hapo. Maudende nice.
Anasema mpaka sio poa. Anasema pole wazazi pamoja na ndugu wa Pauline Zongo. Anasema ndio wenye maumivu kwa sasa, lakini hao wengine ni unafiki tu. Ye Wolper kapita njia zake.
Ngopa kapita njia zake. Kwa hiyo wengine
Ameanza kwanza na walaaniwa waliochukua video,
wanaochukua video ndo umbwa. Na hao wanaochukua video wanamposti.
lakini pia wanaosema kuvuta ni ujanja.
Kuvuta ni ujanja. Kwa maana yake unaona hata yani huyu hapa alichokiandika WOLPER pia na Leisia kuja kuandika kicho hicho kwamba kwa sababu kumposti inakuwa sio haisaidii chochote. Unamposti kitu si issue ni kumsaidia, kwa sababu unapoleta mtandaoni kama unamdhalilisha.
Swala ni kumsaidia.
Umeona, yeye anaweza kawa kwa kipindi hicho anajiona yuko sawa, lakini sasa hata ipo siku sasa ameshakuwa fresh, alafu anajiona zile picha zake zile, kumbe nilikuwa gani, anakuwa anajisikia vibaya. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho wanalaumu akina WOLPER kupostiwa huyu mdada.
Huyu kwamba wewe naye sijui umetoka kunyonyesha, maana unachokiongea hata kieleweki. Anasema uko kwenye pointi ipi?
Walaniwe mbwa waliochukua video ndio point yake kubwa.
Huyu hapa sasa kwamba mbona wameanza kutaja hapa watu kwa sasa kwamba da, yani umejibu kwa Kichaga kabisa. Kwa sasa kwamba naona na mimi isiwe na yeye naona na mimi isiwe na yeye yako ndi hapo. Sijui maana gani, hawa ni Wachina waliojifunza Kiswahili. Kwa sababu kwamba East Coast members walitakiwa wampiganie, ameshateleza, haiwezekani tena. Lile gitaa la Mwana FA anasema alomsifia nalo kwenye unanitega, anasema kwamba analikumbuka. Shame on them East Africa Coast members, East Coast members. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema wauzaji first ndo watu wabaya, lakini washawishiji wala.
Wana makosa kwa wauzaji. Kwa hiyo unakuta ile anayekushawishi nesi anataka muwe wengi kwamba
Lakini pia kama kuna mtu anakushawishi lakini hamna muuzaji, unakosa pa kwenda.
hapo usingekuwa kunakuwa mna sasa tunafanyaje mwanangu? Sababu mwanangu nimeshakuelewa, lakini tunapata wapi? Hapo inakuwa kwa sababu wauzaji hawa ndo unajua unakuwa unauza kitu unajua kwamba hiki hapa kinaenda ku affect watu, kinawazuru, kinakuja kuwa na watu ajabu ajabu, lakini bado unaleta.
Huyu anasema kwamba WOLPER na wewe unavuta shishi, unavuta shisha. Anasema si ndo unafuata mkumbo huko na kunywa mavinywaji makali. Bora ungekuwa hata uvuti wala hunywi, ungekuwa umetoa point sana. Unafuata mikumbo ya wazungu na ulevi huku unanionyesha. Hebu rudi uuze vitambaa huko.
Kwa hiyo wamemrudia mle mle.
Sema shisha wabongo wengi wameibuka nayo.
Shisha ni watu siku hizi mastaa ndo inakuwa kama vile kama fashion fulani hivi. Kwa unakuwa unajua ndio hicho hicho ndo sababu, yani unakuwa hivi wanapata la gani? Unakuwa unajiuliza hivi wanapata la gani? Sasa ukijaribu sasa unajua ujaribu, mbona ni yani umesikia kabudani fulani hivi hivyo na yeye ni walivyoingia kwenye madawa.
Hujai kujaribu? Sasa kwamba wanaanzaga kuvuta masigara taratibu kisha wanazama kwenye unga.
Mdogo mdogo anabadilisha sigara hazinipi steam, unabadilisha, anataka sigara kubwa, sio anaita sigara kubwa, bangi hiyo, anasema hii ni steam, kuna madawa. Sasa mwisho wa siku unajikuta unaingia kwenye mambo ya ajabu sana.
Huyu hapa anasema kwamba kabisa dada, tunaangamia kwa kukosa maarifa. Nani alimtuma? Tusilaumu tu wauzaji, hawatafuti mtu majumbani, tunawatafuta wenyewe. Mungu linda ndugu jamaa na marafiki zangu na hili janga.
Amin.
Huyu hapa mwingine akaja akasema, sasa WOLPER, mbona unachekesha? Wasingechukua video watu wangejuaje? Mimi naona ni sawa tu. Then nyie wasanii hamnaga moja, yani hata kidogo, hamnaga umoja hata kidogo. Anasema kama mnajua huyo ni mwenzenu ana matatizo na yuko kwenye problem, kwa nini msimsaidie? Anasema umemwelewa huyo? Ana matatizo na yuko kwenye problem.
Yuko kwenye problem, kwa nini msimsaidie? Ana matatizo na yuko kwenye matatizo, kwa nini msimsaidie? Iko vizuri.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.